Ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyo atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya, eti kukae hapa ile Sumu, Marioo na Alikiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu. Huyo ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali, umeelewa vizuri? Marioo na Alikiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma, lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na Jux. Sasa Diamond na Jux kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali, sio kama unanielewa. Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi, na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilia hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae, endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platinumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele, na hili kelele iliisha, kelele iliisha. So kiuhalisia, Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali, na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
Kama
Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo. Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie. Hata Kilandage kupata hasara sana.
issue ya mke wake mbona hujaigusia issue ya mke?
Issue ya mke wake.
Sio nasema issue ya mke wake ndio Diamond alitafuta dongo lolote la kumshindilia Alikiba ili Alikiba akae kimya.
Kwa nini wewe na wewe ulihusika, uliingia pale?
Sasa mimi Diamond akishaelekeza sehemu mimi naelekea wapi? Wewe unataka mimi
Na kweli imeomba msamaha pia kuhusiana na hiyo issue ya mke wake.
nani? Hatujaomba chochote. Tena kama kiongozi yote ataomba msamaha kwenye ile itamkuta kama ile ya Davido. Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdukiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdukiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdukiba. Sasa wewe ushamuona Abdukiba anaongea? Hata interview kufanya, anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Interview hii moja. Abdukiba bora hata kaka yake Alikiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdukiba haongeagi chochote.
Ayo ligi.
Mimi naona ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdukiba, ni mtu wa watu, hanaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platinumz. Kwa kuendelea kumshambulia ni kutaka kutengeneza conflict of interest.